Amen, amen. Naomba tumpigie Mungu makofi makubwa zaidi. Msalimie jirani yako wa kulia na kushoto. Jifunze kutabasamu na watu. Inawezekana umeapply kazi, unaenda ofisini unakuta ndio yule ulikaa naye, ndiye boss anayekufanyia interview. Jamani, amina. Usikute unatafuta mchumba, Mungu amekuletea hapo hapo karibu na wewe. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Ukatoka hapo ukasema mmemsikia baba amesema, eh? Vigezo na masharti kuzingatiwa. Baba Askofu na mama, nishukuru sana kwa heshima kubwa mlionipa kuja kuhudumu kwenye kanisa lenu hili zuri. Niwashukuru wazee, protocol team, washirika wenzangu ambao tumekuwa wote tangu Jumatatu. Imekuwa program ndefu. Mchungaji wenu bado kijana na kuna wakati nafikiri na mimi bado nina nguvu kama yeye. Mimi na miaka 60 plus. 60 plus. Lakini humu ndani nina nguvu sana. Siku moja wanyama walikuwa wana sherehe. Walikuwepo hapo kina sungura, kina swala, kina farasi, kina twiga na kobe alikuwepo. Mziki ukapigwa, swala akacheza, nyati akaruka, kobe alionekana ametulia tu. Sungura akamwendea akamwambia, hivi wewe kobe una matatizo gani? Yaani mziki wote huu. Akasema, ungejua humu ndani ninavyocheza. Tatizo ni hili jumba. Ungenikuta kijana, ungenikuta naruka. Lakini umri umeenda na nilipata ajali ya mguu mwaka jana, nimelazwa kwa takriban miezi mitatu na madaktari walisema nisingeweza kutembea bila fimbo. Lakini Mungu amenipa neema, ninatembea bila fimbo sasa. Kwa hiyo ninaamini kuna siku nitapanda mwenyewe hizi ngazi, kwa sababu nilikuwa naruka nikipanda hizo. Kila asubuhi nilikuwa nakwenda mazoezi. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba nitarudi. Jamani, amina. Watu wa praise team, niseme ukweli. Unajua kuna mambo unajaribu kujizuia afu inakuwa kama bomu ndani yako. Ushawahi kunywa soda ikakupalia alafu unajitahidi kama vile kuizuia. Usije ukajaribu. Yaani usijaribu, niulize mimi. Niulize mimi wakati kijana mara ya kwanza nimeenda mjini nikakaribishwa Coca-Cola. Sasa ikanipalia nikawa najaribu kuizuia. Baadaye unajua inaweza ikatokea masikioni, puani. Kwa hiyo ukweli mimi sijawahi kuona kwa siku za karibuni worship ya namna hii, sijawahi kuona. Sijawahi. Na nikawa najipongeza mwenyewe. Ulishawahi kujipongeza mwenyewe? Kwamba unajua katika maisha haya ukikaa kwenye seko moja ya watu wa aina ile ile mnawaza ngoja nisiendelee sana, nisije nikapata matatizo. Roho Mtakatifu ameniambia Kaganga, ishia hapo. Juzi nadhani nilipata heshima kubwa sana alikuwa nyumbani kwa Bishop na mama. Nilimkuta yule kijana na yani nikawa sikuelewa kama anaimba namna hii, yani sikuelewa kabisa. Sikuelewa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alitengenezea juice moja ya kali sana matata. Nikafikiri ni chef. Usiwaangalie watu kwa nje ukawadharau, my friend. Bwana Yesu asifiwe sana. It has been so good kuwa hapa na nimemwomba askofu ya kwamba kweli kabisa ile mission trip ya Zanzibar ifanyike na praise team waje wapate nafasi ya kushare experience na wenzao, kwa sababu hii ni kali, hii ni standard nyingine.
Hii ukisikia kwa viwango vingine nataka ni kuabudu, ndio hii. Naomba tujipigie makofi. Mwalimu wangu wa falsafa aliwahi kusema, when you see a tortoise on a wall, somebody might have taken it there. Ukimwona kobe kwenye ukuta, basi kuna mtu amemchukua hapo, kwa sababu kobe huwa hapandagi ukuta. Na Maxwell akasema habari ya uongozi, akasema everything rises or falls under the leadership. Ukiona mahali kuna vitu vinatokea, kuna kiongozi. Bishop, Mungu akubariki sana na mama. Mungu awabariki sana. Ambaye ameachilia hii liberty ya freedom of worship. Unajua mahali pengine ukisema, oh, mbona mnaruka sana, mbona mnacheza sana. Lakini ukweli hata mimi nikistaafu nategemea kununua kiwanja Moshi. Nitatafuta karibu karibu na eneo hili hapa. Unajua tunatoka nyumbani tuna mashaka mengi hivyo jamani. Unatamani uende kanisani urudi, yale mashaka yamefanya nini? Sasa wewe uliwahi kuona wapi? Unaenda na unakwenda na tabu, unarudi na nini? Na, mimi nishawahi kutoroka kwenye hospitali. Kweli kabisa. Hapa Arusha wakati niko jeshini nikalazwa. Siku ya kwanza mgonjwa kitanda cha kule akafa. Nikastuka lakini kidogo tu nikasema ni kawaida hospitali watu wanakufaga. Kukaa naona kitanda cha pili. Mimi ndiko kitanda kama cha tano. Nikasema mbona hii mauti mbona inakuja huku? Nimekaa kaa mgonjwa nikamwambia my friend, hunikuti mimi hapa. Mimi hunikuti hapa. Kabeba shuka zangu nikaenda zangu. Hospitali kuna vyumba vingi Lakini kuna vyumba viwili maarufu sana. Yeah. Kuna chumba kimoja kinaitwa mortuary. I don't like mortuary. Baridi, kimya, death. Lakini chumba kingine kinaitwa chumba cha wodi ya wazazi, leba. Utasikia kule kuna uhai. Hizi kelele ni uhai, my friend. Mpigie Mungu wetu makofi. Jamaa fulani walijaribu kuwazuia watu walikuwa wanashangilia. Akamwambia, mwalimu, mwambie jamaa zako wafanye nini? Wanyamaze. Yesu ni kama aliwaambia, kawaambieni ninyi muone. Kamwambie Bartimayo ambaye alikuwa kipofu, mwambie anyamaze. Kamwambie Lazaro ambaye alikufa akafufuliwa siku, kamwambie anyamaze uone kama utaweza. Kamwambie yule mama ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Kamwambie anyamaze. Akasema hata mawe yatapiga kelele. Yaani ni kama alikuwa anawaambia hivi, haiweze kama ambavyo ninyi wanadamu hamwezi mkayafanya mawe yaseme, ndivyo ambavyo huwezi kuwanyamazisha hawa. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Kwenye Injili ya Yohana sura ya 20, na nimekuja na mwenzangu asije akarudi Zanzibar akasema hata kunitambulisha mzee. Ibra ni program manager wetu wa Joy Gospel TV. Wonderful young man, very talented. Amekuwa msaada sana. Kwa hiyo kwa wale wenye visimbuzi vya Azam, fuatilieni Joy Gospel TV kwenye kingamuzi hicho, other channels namba 5. Lakini subscribe kwenye YouTube channel yetu Joy Gospel TV. Kuna mafundisho mengi nimeyatupa huko, basi unaweza ukawa unaokota okota vinyama, mifupa achana nayo. Yohana sura 20 mstari wa 30 unasema, basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Mstari wa 31, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya maneno yako tunapokwenda kuyatafakari. Tusaidie Bwana ukayathibitishe kwa ishara na miujiza katika jina la Yesu, amen. Kwa nini Yesu anatenda miujiza ndio kichwa cha somo letu. Kuna dhana nyingi potofu kuhusu miujiza, lakini mbili kubwa ni kwamba ya kwanza ni dhana ambayo tunayo sisi watumishi wenu wengi, hususan kwenye generation hii, wanafikiri miujiza ni biashara kwao, ni kitu cha kuwafanya wao wawe maarufu. Hutawasikia kamwe wanasoma ule mstari unaosema mlipewa bure, toeni nini jamani? Bure. No. Kwa hiyo huko watu wanauza miujiza, wanauza. Lakini mbili ni dhana potofu kwetu sisi waumini. Wengi wetu tunafikiri miujiza ni kitu kinachotokea ili sisi tusiwajibike kabisa kwa lolote. Waliokuwepo kwenye semina nimesema tena na tena na tena, ninaamini juu ya miujiza, lakini siamini ya kwamba miujiza ni warranty ya wewe kukwepa wajibu wako katika yale mambo ambayo Mungu amekupa akili, ufahamu na nguvu ya kuyatenda. Lakini yakitokea yale mambo yaliyo nje ya uwezo wako kabisa, nisikilize, Yesu ni mtenda miujiza na hakuna wa kufanana na yeye. Tumeimba hapa wa kufanana, wa kufanana. Nilikuwa na hesabu ziko ngapi zile? Wa kufanana, wa kufanana na Yesu hakuna, hakuna my friend. Jamani, amina. Kwa hiyo Yesu wako ni mtenda. Sizungumzii maigizo unayoonaga huko. Kuna mazingaombwe siku hizi, mjitahadhari. Mimi nazungumzia true miracles, miujiza ya kweli, na mtenda miujiza wa kweli ni Yesu mwenyewe. Unajua, ukitaka taarifa sahihi za mtu, na kwa bahati mbaya huwezi kumkabili, lakini unamfahamu rafiki yake wa karibu, a close friend, anaweza kuwa na 80% ya kumjua huyo nani, huyo mtu. Kwa sisi wenye umri wetu, unajua kadri unavyokuwa mtu mzima unapoteza marafiki. Mimi sijui kama rafiki yangu hata ni nani, sielewi. Amebakia kuwa mke wangu na watoto wangu. Kwa hiyo ukitaka taarifa zangu kamili, go and ask my wife. Ananijua kuliko. Kuna mtu mmoja alikuwa anajaribu kumwambia, unajua Aiti anataka kumpa story zangu mimi mke wangu. Mke wangu akamwambia shut up, ninamjua yule kijana. Yaani ananitaka kijana mpaka leo hii. Sinaambie lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili ya Yohana ni moja kati ya injili maarufu sana. Kwa nini? Kwa sababu inaandikwa na mtu ambaye alikuwa karibu sana na Yesu kuliko mtu mwingine yeyote. Yesu alikuwa na wafuasi wengi, walimfuata wengi. Biblia inawaita makutano, kwenye Kiingereza sema the multitude, wengi, lakini sio wote hasa walimwamini. Wengine walimfuata kwa sababu walikula wakashiba, na ndio maana unaona kwenye Injili ya Yohana sura ya 6 Yesu anaamua kuweka chujio, chekecheo. Anahubiri injili ngumu. Anazungumza habari ya kunywa damu yake na kula nyama yake. Sasa sisi sasa hivi tunaelewa vizuri sana kwa sababu tumetafsiriwa. Wao kwa mara ya kwanza wakawa wanasikia wakasema, tunakunywaje damu yake huyo mtu?
Tunakulaje? Ndio unaona kasome wakabishana naye akamwambia sisi baba zetu si wali nani, akasema ile mana ilikuwa ni mimi. They were so confused. Biblia inasema hivi, wengi wakajikwaa mpaka wale wa karibu na yeye ndio akawauliza, akamwambia na nyinyi mnataka kuondoka? Petro akasema twende kwa nani? Kwako kuna neno la uzima. Jamani, amina. Asubuhi tulikuwa na wasiza vijana, ninyi ambao mmembeba Yesu, mshikeni huyo Yesu Kristo. Na kama kuna mtu anakushauri umwache Yesu, mwambie subiri kwanza nikamuulize punda. Punda ambaye alimbeba Yesu, halafu ghafla akajisikia anashangiliwa. Yaani unaweza kufikiri tunakushangilia wewe, kumbe sisi tunamshangilia Yesu aliye ndani yako. Jamani, amina watu wa Bwana. Akatandikiwa red carpet, wamama wakapunga vitenge na kanga sijui. Jioni ile Yesu alipomalizana naye, akashangaa amerudi kubebeshwa mizigo mizito, anapigwa. Nadhani alitamani Yesu angekuwa mgongoni mwake siku zote. Tembeeni na Yesu vijana. Tembeeni na Yesu. Sasa katika hao akachagua wanafunzi 12, wale waliomwamini. Ndio wale waliitwa disciples, wanafunzi. Akachagua watu 12 akawaita mitume. Ukisoma Luka sura ya 6, anakwenda mlimani, anakesha usiku kucha kuomba ili apate hawa 12. Haikuwa jambo la mchezo, yani Yesu anaomba usiku kucha. Mwalimu wangu mmoja akanambia inawezekana alikesha usiku kucha kwa sababu ya jina la Yuda. Kila akitoa majina na Yuda, kumbuka Yesu alikuwa mwanadamu kamili na alikuwa Mungu kamili. Alikuwa anaweza kukujua. Kuna wakati wanafunzi walibishana wenyewe, lakini akaelewa wanabishana nini. Jamaa mmoja akamjia Yesu akajifanya wa kiroho sana. Yesu akamwangalia akamwambia, ulipokuwa pale chini ya mti nalikuona. Ikaishia hapo. Yule mwanamke unafahamu kisimani alikuwa anakwenda kutega yule. Alipomwona Yesu akasema, da, nimenasa. Sababu Yesu tunaambiwa alikuwa handsome, hatujai kumuona wanacholaga picha. Dada akasema, Yesu akaanza mazungumzo, nipe maji. Akasema si kisima cha Yakobo na nini, ninyi Wayahudi sisi na nini. Yesu akamuelewa, akamuuliza hivi umeolewa? Akasema, hapa hapa. Hii imeenda. Akasemaje? Sina. Ndipo kibao kiligeuzwa. Akamwambia umesema kweli, kwa sababu huyo uliye naye sasa ni wangapi? Akachanganyikiwa kabisa. Akageuka kuwa mhubiri. Alirudi kijijini anasema, njooni mumuone mtu ambaye ameniambia. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa hiyo wakachagua wale 12. Hawa ndio alikaa nao tangu asubuhi mpaka jioni, siku 7 kwa miaka yote mitatu. Na katika hao kulikuwa kuna watu watatu walikuwa karibu naye sana, the inner circle: Petro, Yohana na Yakobo. Alipotaka kwenda mahali ambapo achukue watu wachache, aliwachukua Petro, Yohana na Yakobo. Na katika hao alikuwa ana huyu ambaye alikuwa rafiki yake sana. Sisi wachungaji, nyinyi ni washirika wetu wote, lakini nazungumza habari yangu. Siwezi kuwa karibu na wewe kama wewe huko karibu na nani? Mimi. Kwa hiyo tunaweza tukaishia kuwa kwenye level ya ushirika, lakini kuna watu ni zaidi ya washirika. Jamani, amina. Yaani kitokea nimekwama hapa Moshi, Simpigii kila mtu pale kanisani. Simpigii kila mtu. Kwa sababu nimekomaa kiasi cha kutosha kuelewa ya kwamba usimpigie kila mtu wakati wa tatizo lako. Jamani, amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati fulani miaka ya nyuma huko tulikuwa tunapambana kupata vibali vya kujenga kanisa Zanzibar. Unajua for 2 years, katibu anafahamu, 2 years nimefuatilia. Sasa ghafla nilishuhudia hapa, ikabidi niende mpaka nikafunga siku 3 kavu, nikaenda nikamwona Mr. President. Ghafla akasema kapimeni na nini. Sasa wale watu wa ardhi kwa sababu wamesukumwa kwa lazima wakatuchaji hela nyingi, na mimi sikuwa hata na senti 5. Sasa wewe umesukuma vibali miaka miwili, halafu nakwambia lete hela, unakwenda kuambia sina. Watakuelewa? Unasema sasa nini kielele chote hiki nini? Lipa tukupimie. Hatuna pesa, sina pesa. Nikampigia kijana mmoja ambaye alikuwa senior officer mahali fulani. Nikamwomba tuazime fedha, ikifika Jumapili tutakurejeshea. Akanambia, aliniambia jibu moja tu, sina. Lakini unajua kuna watu unawaangalia unasema kweli huyu hana. Dakika chache baadaye nikapigiwa na binti anayefanya ofisi hiyo hiyo, naye ni mshirika. Ameenda pembeni anasema, Pastor, umempigia fulani, umemwambia nini? Nikamwambia nimemuomba nimkope. Anasema bwana ana rap hapa ofisini. Hawa wachungaji bwana wanaingiaga kwa gia ya kukopa. Ananiambia Jumapili atarejesha. Ana uhakika gani watu watakuja na watatoa sadaka? Nikamwambia oh, okay. Nikamwambia basi sikuelewa, I'm sorry ndo. Yule binti akaleta pesa yeye. Akasema hizi sikopeshi pastor, nakupa. Jioni yake jamaa ananipigia simu, yeye mwenyewe yule aliyeniambia oh, bro, bro. Analia anasema, oh, nyumbani kwangu. Unajua watu ni rahisi sana kusahau. Rahisi sana. Nikamuuliza ni nini? Anasema nyumbani watu wezi wamekuja. Wamebomoa. Wakati huo hizi flat TV ndio zinaingia. Mimi mara yangu ya kwanza kuiona niliiona kwake. Sisi bado tulikuwa tunayalea. Mimi mara yangu ya kwanza kuona flat TV nchi sijui ngapi, yani ni kama jamaa wakabeba. Walibeba kila kitu, na mbaya zaidi amesahau, ananiambia wameiba na hela zangu cash. Milioni 5. Mimi nilikuwa naomba anikopeshe laki ngapi? 5. Shetani naye anachukuaga mpaka fungu la 10 anabeba. Amesahau. Mimi nikakimbia kwenda kumfariji mshirika, lakini moyoni nasema somo lime. Nyie sikilizeni bwana, wakati ukipewa nafasi ya kutoa, hiyo ni fursa ya kubarikiwa. Mpigie Mungu wetu makofi ya shukrani. John Yohana was so close. Kwa hiyo alishuhudia miujiza yote ambayo Yesu aliifanya, kwa sababu alikuwa na Yesu kila mahali. Alikuwepo jioni ile. Marko anatoa taarifa sura ile ya kwanza, anasema ilikuwa jioni, wakaleta wagonjwa wengi wakapona. Alikuwepo siku ile wale watu wanne walipokuja na rafiki yao, wakakuta nyumba imejaa, hawawezi kumwingiza. Nafikiri yule kiwete akasema, nimeona upendo wenu rafiki zangu. Jamaa wakasema hamna. Wanaume wakapanda dari, wakatoboa dari. Nisikilize, walipokaa pale chini ya kina Petro na kina Yohana, walikuwa wanaona takataka zinadondoka, wakawa wanaona watu wasio na utaratibu. Lakini Yesu alipoangalia, Biblia inasema akaiona imani yao. Desperate people are ready to do desperate things.
Watu ambao wana jambo linawasonga wako tayari kufanya lolote. Yohana alikuwepo siku Yesu anatembea, wanakutana na msafara wa watu wanaomboleza. Mama alipoteza mume wake na mtoto pekee aliyebaki amempoteza. Yesu akasimama na msafara ukasimama, akamwambia yule kijana Talitha kumi, akafufuka. Alikuwepo siku ile Bartimayo anapiga kelele, Yesu ni rehemu. Na wanafunzi wamechoka kweli kweli, wakamwendea wakamwambia, sikiliza dogo, hebu nyamaza, tuletee ujinga hapa sisi tushachoka sasa. Walipotoka akaongeza sauti mara ngapi? Yesu mwana wa Daudi. Kwenye ule msafara wa Yesu kuna mtu mmoja alikuwa mbabe sana mle, Petro. Petro alikuwa mbabe. Mnajua aliacha kila kitu, lakini kuna kitu alifanya nini? Akasema watu wakinizingua kabaki na panga. Kuna watu wameokoka, lakini kuna kitu wamebaki nako. Ukitaka kumshauri anachomoa kaasira. Bam! Mwambie jirani yako umebaki na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Akamrudia akamwambia, hivi wewe unaelewa Kiswahili? Shut up, funga hilo domo lako. Walipotoka akapiga kelele matatu, Yesu! Yesu ni wa huruma sana. Sema Yesu ni wa huruma sana. Watu wote wanaweza wasipokee simu yako, lakini Yesu kamwe hataacha kukusikia. Mpigie Mungu wetu makofi. Kuna watu ukipiga simu wanaelewa hata shida yako. Ndio maana unasikia unapiga na tu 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 tu, sio kama hawaioni. Wameona namba yako. Tu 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 tu. Tu tu. Baadaye unasikia twi. Ukipiga tena, this person is not reachable. Wamekublock. Lakini Mungu anasema niite nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Mchana muite, asubuhi muite, usiku muite. Jamani, amina. Wakati wote. Yesu akasikia, akawatuma wale akawaambia nendeni. Unajua bwana, wanadamu bwana ni wanafiki bwana. Unajua wakarudi wakamwambiaje? Jipe moyo, anakuita. Alimwambia dogo nyamaza. Sasa wanasema jipe moyo. Unajua alikuwepo siku Lazaro anaumwa. Alafu taarifa inakuja na Lazaro alikuwa ni ile familia ya kina Lazaro ilikuwa family friend ya Yesu. Watu wanafikiria Yesu alikuwa tu mtu wa kiroho tangu asubuhi mpaka nini? Jioni, hali haalikwi kwenye sherehe na nini. Siku moja nilienda kuhubiri eneo fulani la Kenya huko Loitoktok karibu na mpaka wa nani. Tulipomaliza kuhubiri, jamaa akanipeleka kwenye mbuga ya wanyama nzuri sana Amboseli. Kwa hiyo nikavaa kaptula yangu mwenyewe na raba, t-shirt, nikaweka na jacket. Yule jamaa si akakosea akanipiga piga picha akatuma kwenye Facebook. Mama yangu, mama yangu. Nilikoma. Askofu gani huyu amevaa kaptula? Sasa mimi nikasema hivi, kwani wewe nani amekupa kwamba wewe ndio TBS wa wokovu? Nani amekupa wewe ndio kipimo cha nini jamani? Nani amekupa? Na ndio maana kile kitabu mbinguni anayeweza kukifungua ni Yesu peke yake. Kwa sababu kuna watu mngepewa kuandika majina mngechomoa majina yetu. Sasa mimi nikajifikiria tu katika akili ya kawaida. Kwa kuwa mimi ni mchungaji, niende porini, nimevaa suti. Halafu simba ametokea. Watu wanatimua mbio, wananena kwa lugha huku wanafanya nini? Maana ndugu zangu, tunaombaga usiku lakini tunafunga mlango. Mimi nina suti rabo kanda rabo kanda, simba anaelewa. Hivi kweli nyinyi washirika, nyinyi mnatuona sisi ni maroboti au ni namna gani?
Yaani mimi niende kuogelea, nikaogelee na nini? Na suti. Nyinyi muenjoy tu. Ah bwana, acheni hizo bwana. Acha hiyo bwana. Ay. Hebu tuacheni jamani. Ukikuta naogelea achana na mimi. Kunikuta kwenye mbuga za wanyama nimepiga pensi yangu achana. Yaani kweli mimi naenda mazoezi asubuhi nivae suti. Yaani kweli, yani Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu alikuwa anaalikwa kwenye chakula na hii familia ya kina Lazaro. Unaona? Kwa hiyo alipoumwa, taarifa ya kwanza ilienda kwake. Hakwenda. Hakwenda siku ya kwanza, baadaye akafa, hakwenda siku ya pili. Ndio maana muwe mnasoma maandiko taratibu, msisome kama gazeti. Ni bora usome mstari mmoja uelewe kuliko kusoma sura nzima usifanye nini jamani? Usielewe. Ni hivi, nisikilizeni, hakunaga kitu kinaitwa ufunuo mpya, hakuna. Revelation is complete. Ila unaposoma Roho Mtakatifu ana shed the light, analeta mwanga kwenye neno. Ukisoma taratibu kwa kutaka kuelewa, ghafla unaona Roho Mtakatifu anakuambia unaona na hili hapa limefichika hapa, unaliona na hili hapa. Siku moja nilikuwa nasoma kisa cha Musa. Musa anakwenda kwa Farao, ameshika nini jamani? Fimbo. Mungu anamwambia tupa hiyo fimbo. Alipoitupa ile fimbo, fimbo ikageuka nyoka. Jamaa nao wakatupa nini? Wachawi wa Misri nao wakatupa nini? Fimbo zao zikageuka nyoka. Baadaye nyoka wa Musa akafanyaje? Akawameza. Unajua, nilipokuwa ninasoma Roho Mtakatifu akasema angalia vizuri hapa. Nikashangaa, kumbe jamaa wale walirudi nyumbani bila fimbo. Huu sio ufunuo. It is there. Jamani, amina. Ila ukisoma taratibu taratibu, ananiambia angalia, chunguza vizuri, chunguza, si ametupa fimbo na wale wakatupa za kwao fimbo ya Musa ikawa kubwa ikawameza fya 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 fya. Alipomaliza Musa akachukua yule nyoka akageuka fimbo, jamaa wamerudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku nne Yesu ndiye anatokea. Why? Kwa sababu Wayahudi waliamini hivi, mtu akifa siku ya kwanza roho yake inawanda tu hapa, siku ya pili inawanda tu. Na ndio maana inawezekana idea ya matanga siku ya tatu, kwamba siku ya tatu ndio wanaamini kweli ameenda. Kwa hiyo Yesu angekuja siku ya kwanza akamfufua, wangesema roho yake iko wapi? Ilikuwa hapa tu. Angekuja siku ya pili wangesema roho yake ilikuwa hapa tu. Anakuja siku ile ambayo wewe akili na fahamu za wanadamu zimefikia mwisho. My friend, ndipo muujiza unaanzia hapo. Mpigie Mungu wetu makofi. Pale akili yako inaposhindwa, pale unaposema haiwezekani tena, pale madaktari wanasema ugonjwa huu hatuwezi, pale ndugu zako wanasema tumekuuguza imetosha, huo ndo wakati Mungu anainukaga. Kwa naona alikuwa na marafiki, na ndio maana kati ya Martha na Mariam mmoja nadhani alikasirika sana. Kasome vizuri, wakati Yesu anakuja hakwenda kumlaki, alibakia. Alafu alipokutana naye akamwambia hivi, wewe ungekuwepo haya singetokea. Yesu anamwambia tulia, utauona utukufu wa Bwana. And I'm telling you, utauona utukufu wa Bwana leo. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Muujiza ni pale akili yako imefika nini jamani? Mwisho. Mtoto mmoja kule India alifundishwa na mwalimu wake, akaambiwa Mungu anaishi ndani ya moyo wako.
Watoto ni wazuri sana, wanaamini bila maswali. Akaamini. Kwa bahati mbaya akaanza kuugua, baadaye ikaonekana ya kwamba ana shida kwenye moyo wake, ni lazima apasuliwe moyo wake. Mama akamwambia, mwanangu, utapasuliwa moyo, lakini tunamwamini Mungu. Mtoto akamuuliza, watachana moyo wangu? Mama akamwambia ndio. Akasema, will they see my God? Je, watamuona Mungu wangu? Mama akamwangalia akasema ndio. Wakaenda hospitali. Daktari alikuwa hamwamini Mungu kabisa, lakini ni bingwa upasuaji. Kwa hiyo alipokuwa anaongea na huyu mtoto, mtoto akamuuliza daktari, wewe ndio utakayechana moyo wangu? Daktari akasema, ya, mimi ni daktari bingwa kabisa wa eneo hilo, utakuwa salama. Akamwambia hivi, je, utamuona Mungu wangu? Daktari akasema, eh. Akasema, Mungu gani? Mungu anaishi ndani yako? Akasema, Mungu anaishi ndani ya moyo wangu. Daktari akataka kupoteza, akamuuliza, no, no, no. Tell me, will you see my God? Utamuona Mungu wangu? Daktari akasema, ngoja kubali afanye nini? Akasema, kamuona. Mtoto akamwambia, mwambie ninampenda sana. Tell him I love him so much. Mtoto akafanywa operation. Kwa bahati mbaya operation haikuenda vizuri. Daktari amerudi ofisini analia kwa sababu mbili. Moja, operation haikuenda vizuri. Ana uhakika 100% mtoto anakufa. Mbili, wamemdanganya huyu mtoto kwamba kuna Mungu, Mungu, Mungu anaishi wapi? Wakati amekaa ofisini baada ya masaa mengi, nesi akaja mbio, anamwambia nesi, anamuuliza nini? Anamwambia ajabu imetokea, kuna saini ya uhai. Zile pulse zinaanza kupiga. Daktari akarudi, ni kweli zilikuwa zinafanya T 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 T. Siku anaondoka yule mtoto hospitali amepona completely. Anamuuliza daktari the same question. Daktari akampa shada la maua, anamwaga, akamwambia, doctor, did you see my God? Daktari, umemuona Mungu wangu? Mara hii daktari akapiga magoti, I wish goti langu lingekuwa zima. Akasema, ni kweli nimemuona Mungu wako. Sio sisi tuliyekuponya, wewe ulikuwa umekufa. Daktari akamwamini Mungu. Daktari akamwamini Mungu. Mwambie jirani yako, utamuona Mungu wangu leo. Hallelujah. Mwambie wewe acha kushughulika na tatizo langu, utamuona Mungu wangu hata kwenye hilo tatizo langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake Yohana aliona miujiza mingi kiasi kwamba alipokuwa anaandika injili yake akawa anafikiria niandike upi, niache upi. Ndio maana unaona anasema kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki. Yohana anaposema kitabu hiki ana maana ile gospel, injili yake, lakini hizi chache zimeandikwa. Ameandika ngapi? Yohana ameandika miujiza 7 tu. Wayahudi walielewa maana ya namba 7 kuliko sisi. Kwao namba 7 ilikuwa ni namba ya ukamilifu. Mungu aliumba siku ya 7 akapumzika. Ungeenda hekaluni ungekuta vinara 7. Miaka 7 baadaye ilikuwa Jubilee. 7 mara 7. Pentekoste ni 7 mara 7. Ni neno la Kigiriki, maana yake siku ya 50. Walikuwa wanasherehekea Pentekoste, sikukuu ya mavuno, baada ya majuma 7 ya Pasaka, na Yesu akafa majira ya Pasaka. Kwa hiyo wanakusanyika kusherehekea Pasaka. Yesu akafufuka akatembea siku 40, anawaambia wanafunzi wake, bakini hapa mtapokea nguvu. Wakati wao wanakusanyika kwa ajili ya mavuno ya kawaida, Roho Mtakatifu akashuka kwa ajili ya mavuno ya roho za watu. Pigie Mungu wetu makofi ya shukrani. Namba 7 ilimaanisha Kwa Mungu yote yanawezekana, hakuna lisilowezekana. Haijalishi ndoa yako inapitia nini, my friend, tunaye Yesu ambaye kwake yeye hakuna lisilowezekana. Hallelujah. Nina ibada ya Kiingereza pale. Sasa ikaja couple fulani kutoka Uingereza, wako kwenye process za kuachana, wameenda kwa counselor, mshauri kabisa professional, na wamelipa hela. Amewaambia hivi, nyinyi hamuwezi kukaa pamoja, your traits, unajua wasomi, tabia za wewe na za huyu ni nini tofauti, yani hamtakaa. The best way is divorce. Wakaja hapo, nikamwambia taarifa zake ni za kweli, lakini yuko msemaji wa mwisho ambaye anaweza akabadilisha tabia zako wewe zikafanana na wewe, za huyu zikafanana na wewe. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Nikamwambia nipeni nafasi na mimi niombe pamoja na ninyi. Si mnakwendaga mnalipa pesa nyingi huko, mimi nawapa hii huduma bure. Come on. Nikawapangia ratiba, wakawa wanakuja tunaonana, nasoma nao maneno ya Mungu tunaomba, nasoma nao maneno ya Mungu tunaomba. Jamani, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Mpaka leo wako pamoja, hakuna tena divorce. Mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. We mama, kama mume aliyekuoa alafu unaona amebadilika, usishughulike naye, kamshitaki kwenye mahakama ya mbinguni ambayo huwaga haishindwi. Jamani, amina watu wa Bwana. Ukijaribu kupambana naye hivi wanadamu watakwambia labda fanya hivi, labda fanya hivi. Mahali pale kanisani mama mmoja akawa na struggle kwenye mama, wakafundishana wenyewe, wakasema nenda leo kamwambie I love you. Akaenda akamwambia baba I love you. Jamaa akasema ndio ujinga mnafundishana huko eh. Mama akawa amekata tamaa sana. Wa baba, tukiambiwa I love you tunasema I love you tu. Tukaingia kwenye maombi. Jamani, amina watu wa Bwana. Mpaka leo hii wako pamoja na furaha na amani. Haijalishi daktari amesema huo ugonjwa hautibiki, leo nayo habari njema kwa Yesu yote. Yohana anaandika miujiza 7 tu, na mwandishi mmoja ambaye ametoa commentary anasema hii miujiza 7 ilikuwa ina maana, inakava kila tatizo la mwanadamu. Alipobadilisha maji kuwa divai, alikuwa anaonyesha Yesu ni Bwana wa ubora. He is the master of a quantity. Hata kama maisha yako yamesambaratika kiasi gani, my friend, Yesu akiingia ndani yako analeta ubora, analeta quality. Sitasahau siku moja kanisa letu liko katikati ya mji, na hapo nje kuna jamaa jamaa wale wa unga nini bangi. Kwa hiyo siku nyingine wanatutembeleaga. Wakitutembelea, mkifumba macho, ukifumbua simu, hao washirika wangu hatari sana hao, maana ni washirika wangu watarajiwa. Sasa siku moja wakati tuko ibadani, nikamuona mmoja wa type hiyo anaingia, yaani alivyovaa suruali huku moja ndefu huku fupi, fulana kubwa, nywele, nikasema tayari rafiki zangu wametutembelea. Nikamuita Shemas nikamwambia hivi, watch out. Kwa hiyo akakaa naye mwenyewe bila kujua. Ibada ikaendelea, my friend. Nilipoita watu kuokoka, jamaa akatoka. Nataka nikiri nilimtubisha, lakini nilijua ile ya haraka, nampenda Yesu, naokoka. Huku moyo nasema Mungu alikuja kutuibia wewe. Jumapili ijayo akaja. Jumatano kwenye Bible study huyo hapa. Jumapili nyingine vijana wenzako wamemchukua, wamempeleka, wakamnunulia nguo nini, amekuja yuko smart, amechange. Jesus is the master of quality. Yesu ni Bwana wa ubora, akiingia anabadilisha.
Yaani nikamshangaa, nikauliza ndio huyu huyu? Nikamwambia ndio huyu. Tumekaa, imeendelea kwenye maombi, yupo kwenye Bible study, yupo kaka. Kwenye kikundi cha maombi wanachagua mwenyekiti, naambiwa mwenyekiti ni nani? Ni yule. Nikawa ninatubu. Mimi nilikuwa natubu kila ninapomuona, ninamwekea mikono, natubu moyoni. Kaka wanachagua mwenyekiti wa vijana, ni lenyewe limechaguliwa. Shetani anaoneaga watu very talented, my friend. Miaka mingi baadaye huyu ananijia anasema nataka kwenda chuo cha Biblia. Siku nilitubu, hiyo ndo nilitubu kwa machozi. Siku nilipompa madhabahu, my friend. Aya ya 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 ya. Aya ya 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 ya. Namba jirani yako, usimdharau mtu kwa nje. Yesu anamponya muujiza wa pili. Yohana anaandika yule askari ambaye alikuja akakuta Yesu amezongwa sana, akajua siwezi kumpata. Akasema mimi ni askari, nikiwaambia watu kulia geuka wanageuka, nikiwaambia nenda wanaenda. Yesu, sema neno moja tu na kijana wangu atapona. Kuonyesha nini? Yesu ni Bwana wa umbali. Unaweza ukawa hapa ukamwombea mama yako aliye Singida na muujiza ukamkuta huko. Mpigie Mungu wetu makofi. Mpigie Mungu wetu makofi. He is the master over distance. Wakati alipokuwa kwenye mwili, listen to me, alikuwa anapatikana mahali pamoja kwa wakati mmoja. Ungeishi nyakati zile, ungeona watu wanahangaika na wagonjwa wao. Unaenda Dekapoli unaambiwa ameondoka ameenda Yerusalemu. Unaenda Yerusalemu unaambiwa ameondoka ameenda Galilaya. Lakini leo hii Yesu anapatikana mahali pote kwa wakati wote. Hivi ninavyozungumza yuko hapa. Hivi ninavyozungumza Zanzibar yupo, Marekani yupo, Ulaya yupo, yuko kila. Kwa hiyo unaweza ukamwombea mtoto wako wewe ukiwa hapa, ukamkabidhi huko aliko, na nguvu ya Mungu ikamfikia. Muujiza wa tatu ni yule jamaa ambaye alikaa kwenye bwawa miaka 36. Nisikilize, tatizo linapokuja likikaa muda mrefu, kuna tabia mbili. Moja, watu huwa wanakata tamaa. Mbili, baadaye mtu ana accept. Kwenye psychology wanasema tatizo likitokea kwanza unakataa. Denials, haiwezekani, mimi siwezi kuwa na hili tatizo. Halafu mbili, utajaribu sana kulitoa. Muda ukienda sana unalipokea, unasema basi bwana. Na unasikiaga watu wanasema huu ni ugonjwa wangu, hii ni presha yangu, hiki ni kisukari changu. Mimi nataka niwaambie kwamba hakuna kisukari chako, hakuna presha yako, hakuna nini chako. Magonjwa yaliletwa na shetani, na Yesu aliposema imekwisha, na huo ugonjwa ulikwisha. Nasema na huo ugonjwa ulikwisha, na hiyo kansa ilikwisha, ukimwi ulikwisha. Hakuna lisilowezekana kwake yeye aaminie. Nataka nione mikono ya watu wanaoamini, wanawake wanaoamini, wanaume wanaoamini. Imeisha hiyo. Aya ya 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 ya. Why? Kwa sababu yeye ni Bwana wa wakati. He is the master of time. Nisikilize, Yesu anaweza akaichukua maisha yako yaliyopita, yaliyoharibika, akayaleta leo, akaichukua baada yako future yako akaileta leo, akaitengeneza. He is the master of time. Yeye ni Bwana wa wakati. Siku moja Yoshua alipigana vita, alipigana vita, halafu tatizo ni muda, jua likawa linazama. Akasema natamani nimalize hii maneno. Mungu akamwambia mimi ndio Bwana wa wakati, akalisimamisha jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina.
Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Inawezekana huku nyuma hukufanya vizuri sana, usijali, usiishi kwa historia ya zamani. Na ndio maana Paulo anasema njia mojawapo ya kwenda mbele ni kusahau yaliyopita. Anasema hivi, na yasahau yaliyopita na yachuchumilia yaliyo mbele. Press forward. Kuna watu wangetamani ku pull back historia yako, waseme wewe ulikuwa hivi, wewe ulikuwa hivi. Mwambie ilikuwa ni historia ya zamani, sasa nimekuwa mpya ndani ya Kristo Yesu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ya kale. Unajua unakuwa kabisa a new creation, kiumbe nini kipya. Kwenye Kigiriki wanatumia neno la biology ambalo wengine mmelisoma. Unaona? Ile ambayo mtu anabadilisha kutoka kiumbe kimoja kwenda kiumbe kingine, metamorphosis. Unamuona kipepeo anapendeza sana. Wangapi wanampenda kipepeo? Mimi I like kipepeo. Lakini wangapi wanampenda kiwavi? Lakini unafahamu kuna wakati kipepeo aliwahi kuwa kiwavi. Akaingia kwenye lile kakuni. Watu wa biology wanasema hivi, ukweli kinachoendelea kule kwenye kakuni hata wao hawajajua ni nini. Yaani anaingia kwenye likakuni, kwenye lijumba fulani, kiwavi, halafu linakaa kipasuka, anatoka nani? Hata imekuwa ndani ya Kristo tumekuwa viumbe wapya. Mpigie Mungu wetu makofi. Jamani, amina watu wa Bwana. Muujiza wa nne, anabadilisha analisha mikate mitano na samaki watu 5,000. Listen to me, Wayahudi walikuwa wana tatizo, wanahesabu wanaume tu. Lakini nikwambie ukweli, inawezekana wanawake walikuwa wengi kuliko nini jamani? Hata hapa nikiangalia wanawake ni wengi kuliko. Naomba tuone mikono ya wanawake. Wanawake makofi makubwa, wanawake wenyewe mpige makofi. Nione mikono ya wanaume wenzangu. Hapa kama nitakuwa draw hapa. Hata hivyo wanawake ni wengi. Jamani, amina. Mungu awabariki sana wanawake. Mungu awabariki sana. Ni wepesi kuamini. Wakielewa wameelewa, hawana maswali mengi. Lakini tatizo ikija imani potofu inabebaga wao kwanza. Mwambie jirani yako, lakini sio mimi. Mwambie sio mimi. Mwambie sio mimi. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Akawalisha. Sasa hii kuonyesha ya kwamba Yesu anaweza akachukua vitu vidogo vidogo akaviongeza. Sijui ni hapa au ni Arusha nilisema kwenye hesabu kuna alama mbili. Ni hapa ya kujumlisha na kuzidisha. Nikasema kadri unavyoongeza ukizidisha vina multiply zaidi. 2 na 2 ni 4, na 2 mara 2 ni 4, 2 na 3 ni 5, 2 mara 3 ni 6, 6 na 6 12, 6 mara 6 36, 10 na 10 20, 10 mara 10 100. Huyo ndio Mungu wako. Sio kwamba atazidisha, atamultiply. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Hako kagenge kadogo kanaweza kugeuka kuwa restaurant baadaye. Na mimi ninawatabiria in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hako kaduka kadogo, wewe unakaona kaduka kadogo, lakini mimi kwenye ulimwengu wa kiroho ninaona mini supermarket hiyo. Nasema badilisha hapa tu jamani, amina. Tulitiana moyo sana kwenye semina hii, kwa wale hamkuwepo, tukasema hivi, sio dhambi kuzaliwa maskini, ni dhambi kuendelea kuwa nini? Maskini. Sawa sawa. Tukahimizana, tukasema kama wewe ni mratibu wa elimu wa mkoa, unaishije mpaka unastaafu huna kashule kako japo kanasare? Wewe una ratibu za serikali tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwamba changamoto ikitokea geuza iwe nini jamani? Fursa. COVID ikatokea, binti mmoja akapoteza kazi, akapewa kahela kadogo, akasema hivi, hii hela ni kila nitakufa, nikibaki nayo nitakufa, nifanyeje? Akamwomba Bwana ampe ufahamu. Mungu akampa ufahamu. Akatembea kwenye nyumba zile za high class, akawaambia mimi naweza nikawasaplaia kitoweo samaki, can I have your number? Akapata nyumba takriban 20. Akawa anaenda, ni binti my friend, anaenda ananunua yale masamaki makubwa, anayakata, anapeki, halafu anatuma kwenye WhatsApp, kwenye lile magrupu ile, anasema nayo samaki huyu ninaye. Watu wanasema lete kingfish, lete red snapper, lete white snapper. Jamani, amina watu wa Bwana. Anamkodi bodaboda, anamwambia peleka samaki kwenye nyumba hii, peleka hii. Baadaye mambo yakawa makubwa, akanunua boda pikipiki lake mwenyewe, akamwambia mume wake, my friend, sasa hivi asubuhi ni mtaani kwenye bodaboda, ikitokea tenda anampigia mume wake, hane, peleka samaki. Wakaendelea wakanunua na bajaji na nini. Hoteli zilipofunguliwa, namuuliza unarudi kazini? Anasema pastor, nikafanye nini? Kuna wakati wa kuajiriwa, kuna wakati wa kujiajiri na kuna wakati wa kuajiri. Hakuna anaelewa. Piga kelele, sema yes, haleluya. Umenisikia nilichoongea? Mnaomba nirudie? Huyo binti sio mimi. Akanambia kuna wakati wa kuajiriwa, kuna wakati wa kuajiri, kuna wakati wa kuajiri. Sasa ana kakampuni kake ka bodaboda, ana kakampuni kake na bajaji kadhaa nazo. Yeye ndio general manager na msaidizi wake mume wake. Si ndio wazo limetoka kwake? Jamani, amina. Na wewe ukipata mume, wewe umempata mke mwenye akili kama unalalamika, unaweza kusema oh, mimi unanituma. Si unatulia? Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Kule mtaani anasemaje? Hizi bajaji ni zetu. Nyumbani ndio wanajuaga wewe kichwa ilitoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, Bwana akawazidishe in the mighty name of Jesus. Bwana akawazidishe. Sema amina na iwe hivyo. Akawazidishe. Yohana miujiza ile 7 ilikuwa na maana hivi, hakuna jambo ambalo Yesu anaweza akafanya nini akashindwa. Alipomponya yule kipofu ilikuwa anaonyesha hakuna ugonjwa. Unajua blindness hata leo, upofu hata leo, madaktari wapo watanisaidia. Ikishathibitika wewe ni kipofu, sijui kama kuna namna ya kurejesha. Mimi nimekwenda mpaka huko kwa wenzetu wataalamu, wana fimbo, wanakupa tu fimbo nyeupe, kuonyesha kwamba hakuna ugonjwa unaoweza kusema hapana. Na ndio ugomvi wangu mimi wa jina, kwa sababu siri iko kwenye jina. Yaani tumepewa jina. Magonjwa yana majina, lakini lipo jina lipitalo majina yote. Kansa ina jina, lakini jina la Yesu ni zaidi ya kansa. Hakuna nguvu ya Mungu, haiko kwenye tumafuta, haiko kwenye tumaji, haiko kwenye tukeki, haiko kwenye tukanda mbili. Nguvu iko katika jina. Paulo anasemaje? Tumepewa jina lipitalo majina yote. Akina Petro walipoambiwa wasilihubiri jina, wakasemaje? Hatuwezi kuacha kunena lile ambalo tulilisikia na kuliona. Namba 1. 2, hapana jina jingine. Ayayaya. Jamani, amina watu wa Bwana. Amina watu wa Bwana. Hakuna ugonjwa unaweza kusema hapana kwa Yesu Kristo. Muujiza wa 7, anamfufua Lazaro kuonyesha ya kwamba even death, sisi ni kweli tutakufa, lakini Tutakufa kwa majira yake mwenyewe. Mungu akawape kuona watoto wa watoto wa watoto wa watoto wenu. Ayayayaya. Nilitegemea amina kubwa sana. Mungu akakupe kuona watoto wa watoto. My friend, neno la unabii linapotokea, ogopa sana, amini. Jamani, amina. Ilitokea njaa Israeli kwa sababu maadui waliwahusuru, waliuzingira, hakuna kinatoka, hakuna kinaingia. Watu sikiliza, ilifikia mahali wakala punda. Huelewi kwamba hilo ni serious problem kwa Wayahudi. Myahudi halagi punda, punda ni najisi. Manake ni kwamba walikula nyama za ng'ombe, wakala mbuzi, wakageukia punda, wakawa wanagombania kichwa cha punda. Sikiliza, mfalme siku moja anatembea mtaani, anakutana na kina mama wawili wanapigana, anawauliza ninyi nyinyi tatizo? Wanashuhudia jambo ambalo linakata moyo wake. Anasema unajua, tuliamua tule watoto wetu. Mwenzangu huyu alileta wazo. Ogopa sana mtu anayekuja na wazo la upatu halafu yeye ndiye anajiweka wa kwanza. Maana huyu mama anamwambia mwenzake tule watoto, halafu akaanza kumla mwenzake. Ilipofika zamu yake akamficha mtoto wake. It happened. Mfalme akalia sana. Ujue hali ilikuwa mbaya sana. Katika mazingira kama hayo, nabii anatokea anasema kesho unga utauzwa kwa bei nafuu sana. Nisikilizeni watu wa Mungu, sisi uchumi wetu hautegemei bunge la Dodoma, uchumi wetu unategemea bunge la mbinguni. Aya. Haipaswi watu wa Mungu kulalamika kama watu wa dunia wanavyolalamika. Kwetu sisi hakuna kukaukiwa, hakuna kuzaa mapoza. Kwetu sisi yote yanaweze. Mitini itaacha kuzaa, lakini kwetu itazaa. Nasema itazaa. Kwetu sisi maji yatatoka jangwani. Kwetu sisi Bwana atafanya njia mahali pasipo na njia. Nabii anawaambia hivi, sikilizeni, kesho unga utauzwa kwa bei nafuu. Jamaa anayesimamaga kwa mfalme, bodyguard wa mfalme, akacheka sana, akasema hivi hivi, Mungu atanyesha mvua siku moja, watu wapande wavune. Jamaa akamwangalia akamwambia hivi, mimi nakwambia ukweli, utaona hili, lakini wewe hutakuwa part of that, hutakula hiyo, wewe utaona tu, ili ufege huku ukijua Mungu anafanyaga. Kwa hiyo ni kweli, kesho yake, sikiliza nini kilitokea. Wakoma wako nje ya mji, wakasema tukibaki hapa tunakufa, tukienda mjini tutakufa. Kwanza kule mjini tumeshafukuzwa kwa sababu sisi ni wakoma, na mjini kwenyewe hakuna chakula. Wakafanya hesabu ya probability katika mjini na kule kwa Washami, uwezekano wa kufa mdogo uko wapi? Wakasema kwa Washami. Ni kweli wanaweza kutuua kwa sababu sisi ni Wayahudi, lakini hawezi kutuua kwa sababu sisi ni wakoma, kwa sababu hawa jamaa walishawahi kuwa na jemedari mkoma, hawana tatizo na ukoma. Kwa hiyo probability wakaelekea kule walipokuwa wanakwenda, ndugu yangu, ikatokea kishindo. Kuna wimbo mmoja wanaimbaga, sijui ni wa Roma, sijui ni wa nani. I like that song. Kishindo cha kiliwa, oh, kishindo. Mungu akiwa upande wako. Nani aliye? Oh, kishindo, kishindo cha wakoma. Kiliwa kimbiza Washami. Oh, kishindo cha wakoma. Oh, kiliwa kimbiza Washami. Yaani jamaa wakafungiwa bunduki, wakafungiwa mizinga. Mungu akaweka mizinga. Walipokuwa wanatembea Washami, wakawa wanasikia pa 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 ti ti ta pa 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 ti.
Unajua wewe ukiwa na Bwana wewe ni zaidi ya jeshi. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ndio maana Yohana anawaambia nyinyi mmeshashinda. Unajua Yohana anasema hivi, anawaambia vijana, anasema hivi, sio mtashinda, nyinyi mmeshashinda, kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu. Aliye ndani yenu ni mkuu, ni mkuu. Shetani unajua hana hata makazi. Hivi unaelewa shetani ni homeless. Hana makazi. Ndio maana Petro akamwangalia akasema, jamani, shetani anazunguka zunguka. Unajua mtu anayezunguka zunguka unajua hana nini jamani? Akiunguruma kama sio simba. Kama nini? Amechukua ka micron mahali fulani, alafu ukienda unakakuta ni kapaka. Hakana kitu my friend. Kishindo cha Washami. Mungu akakupe kishindo in the mighty name of Jesus. Nasema Mungu akakupe kishindo. Hallelujah. Kesho yake, let me nifanye hii story fupi. Kesho yake unga mjini ukauzwa kama alivyosema mtumishi wa nini? Wa Bwana. Yule jemedari sasa alikuwa anapita anashangaa shangaa. Kweli bwana. Kweli watu sio wakampitia ndugu yangu. Alivyoanguka watu wana njaa wajala. Kuna mtu walimsubiri ainuke. Bwana akakupe kumiliki, piga kelele, sema amina. Bwana atainua hiyo biashara, sema amina. Nasema Bwana atainua maisha yako, sema amina. Bwana anakwenda kukupa ndoto ya ajabu, sema amina. Bwana atakwenda kukupa mahali ambapo kutarajia, sema amina. Ninaona majumba, sema amina. Aya, aya, piga kelele, sema ah, ah. Hii parking haitatosha Bishop. Hii parking haitatosha my friend. Sijui mtafanyaje. But I see people wakiinuliwa. Aya, piga kelele. Sema hallelujah. Sema hallelujah. Naomba praise team waje hapa juu. Kora mashabarabam. Oh, praise team mko wapi? Hallelujah. Hallelujah. Kwa nini Yesu anafanya miujiza? Moja, kukutana na tatizo lililo nje ya uwezo wako. Jamani, amina watu wa Bwana. Nisikilize mtu wa Mungu, hakuna mwanadamu anayependa matatizo. Kwa nini? Kwa sababu hatukuumbiwa matatizo. Mungu alipomuumba mwanadamu alikuwa perfect. Matatizo yaliingia baada ya anguko, na ndio maana hakuna anayependa matatizo. Mungu anatenda miujiza kukutana na tatizo lililo nje ya uwezo wako. Matatizo yapo mengi, yapo yaliyo ndani ya uwezo wetu, hayo sio matatizo. Ukiumwa na njaa ni tatizo, lakini chakula kikiwa kipo sio nini jamani? Sio tatizo. Lakini kama unaumwa na njaa na chakula hakipo, that is a problem. Hilo ni tatizo. Pale unakwenda hospitali unaumwa, daktari ambaye ulimtarajia kusaidie anatikisa kichwa, anasema hivi, nasikitika ya kwamba hatuwezi kukusaidia. Hilo ni tatizo. Lakini nisikilize, Yesu anatenda muujiza ili akutana na hilo tatizo lililo nje ya uwezo wako. Anatembea juu ya uso wa maji, anauamuru pepo unyamaze ili awasaidie wanafunzi. Nisikilize mtu wa Mungu, Yesu atakwenda kumaliza hilo tatizo. Na piga kelele, sema hale. Mbili, ili imani inuke. Listen to me. Mungu anapotenda muujiza ni ili imani. Nisikilize, Yohana anasemaje? Anasema hivi, sura ile ya 30 tumesoma. Anasema ya kwamba naye alifanya ishara nyingi ambazo hazikuandikwa, hizi zimeandikwa. Moja, ili mpate kuamini, ili mpate kuamini. Kuamini nini? Ya kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Jamani, amina watu wa Bwana. Na ndio maana injili ya Yohana inaitwa the gospel of belief, inaitwa injili ya kuamini. Wakati wengine wao wanafunua habari nyingine, yeye anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye mwanzo alikuwa neno, naye mwanzo alikuwa Mungu, naye Mungu, naye huyo neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Jamani, amina.
Amina, watu wa Bwana. Unaweza ukaondoa hilo neno ukaweka Yesu, hakuna tatizo. Ukasema hapo mwanzo alikuwa kwa Yesu, na Yesu alikuwa kwa Mungu, na Yesu alikuwa Mungu. Bila huyo Yesu hakuna chochote kilichofanyika. Huyo Yesu akafanyika mwili, tukauona kama utukufu wa mwana wa pendo lake. Heri yako wewe umeamini, heri yako wewe umeamini. Kuna jambo gani lililo nje ya uwezo wako? Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu
kwako.
Let's go guys. Inua mikono yako.
Gumu kwako
Come on. Hakuna gumu kwako. Haijalishi tatizo lako limekaa miaka mingapi, hakuna gumu kwake. Rabu shakara baba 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 baba. Hakuna. Yes. Yesu, hakuna gumu kwako. Yes, Lord.
Yesu, hakuna gumu kwako.
Inua mikono yako mbele za Bwana. Nataka nikuthibitishie leo. In fact, nakukumbusha jambo ambalo unalijua ya kwamba kwake hakuna jambo gumu. Kuna wakati tunaweza tusijue atafanyaje, lakini tunajua ya kwamba atafanya. Jamani, amina watu wa Bwana. Kwa kuwa yeye ni mtenda miujiza, kwake yeye hakuna lisilowezekana, hakuna gumu kwake. Inua mikono yako, anza kumshukuru Mungu kwa ajili ya muujiza. Ura mama moshakara. Ura mara mama. Yera boshikara baba. Hakuna gumu kwako. Ira mama moshakara bakaya baba. Iko nguvu ya Mungu imeachiliwa sasa. Kora mashakara baba. Nataka uamini ya kwamba iko nguvu ya Mungu inakukamata mahali ulipo sasa. Magonjwa, magonjwa, ninasema na wewe, lipo jina la Yesu Kristo, lipo jina lipitalo majina yote. Toka, mwachie huyo mama, mwachie huyo binti sasa, achie maisha yake, toka. Matatizo ya ndoa katika jina la Yesu, huo upepo unanyamaza sasa, in the name of Jesus. Kuna watu wanabadilishwa hapa, kuna kitu kinatokea. Changamka mama, something is happening right now. Kuna kitu kinatokea. Nataka kusikia kelele za ushindi. Nataka kusikia kelele za ushindi. Anza kutamka matamko ya imani. Jitabirie sasa. Tabiria biashara yako, tabiria kazi yako. In the name of Jesus, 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 in the name of Jesus. May the Lord bless you, man of God. Mungu akubariki mtumishi wa Bwana. Ninaachilia mafuta ya Roho Mtakatifu. Naachilia kibali, kibali kikaongezeke. Au kaukamate shoto mji Kanda ya kaskazini ikakamatwe. Kamata kanda ya kaskazini. Kama unajisikia ni lazima nikuwekee mikono, unaweza ukatoka mara moja. Na tafadhali nikikuwekea mikono, ninaomba urudi katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Mungu juu ya maisha yako. I release power in the name of Jesus. In the name of Jesus, receive. Pokea katika jina la Yesu. Nikisha kuwekea mikono, ninaomba urudi. Binti, pokea. Pokea kijana, in the mighty name of Jesus. Tamka ndoto yako unapokuja. Na mimi nataka nithibitishe ndoto yako. Ninaithibitisha ndoto yako. Ninaithibitisha ndoto yako katika jina la Yesu. Pokea ndoto yako. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Mungu Baba. Ninaachilia uweza. Ninaachilia uweza. Ninaomba mchungaji tusaidiane. Aya. Katika jina la Yesu ninaachilia nguvu ya Mungu. Ninaachilia uweza wa Mungu katika jina la Yesu. Pokea ndoto yako. Pokea ndoto yako in the name of Jesus. Ukishaombewa na mtumishi wa Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaachilia nguvu ya Mungu, ninaachilia uweza wa Mungu, ninaachilia mamlaka ya Mungu katika jina la Yesu. Ninakutabiria mema, ninakutabiria mema, ninakutabiria mema mama, ninakutabiria mambo mema katika jina la Yesu. Iko nguvu imeachiliwa juu yako, iko nguvu imeachiliwa juu yako. Power, power, receive the power, receive the power, receive, receive. Iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu. Mruhusu Mungu akutendee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaachilia uweza, ninaachilia uweza, ninaachilia uweza, ninaachilia uweza. Pokea, pokea, pokea. Toka, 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 toka. Mwachie sasa, mwachie, mwachie huyu mama, achia maisha yake. Toka. Aya, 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 aya. Piga kelele uondoke, piga kelele uondoke, piga kelele uondoke. Toka, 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 toka. Katika jina la Yesu, ondoka, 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 ondoka. Haya, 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 haya. Iko nguvu ya Mungu imeachiwa juu yake. Iko nguvu ya Mungu, iko nguvu ya Mungu. Aya, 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 aya. In the name of Jesus. Pokea. Power, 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 power. Iko nguvu ya Mungu imeachiwa juu yako binti. In the name of Jesus. Bwana anafanya jambo jipya. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea muujiza wako sasa. Pokea, pokea, pokea. Power of Jesus. Funguka, funguka. Saidia hamu ya binti. Katika jina la Yesu ninaachilia nguvu ya Mungu. Ninaachilia uwezo wa Mungu sasa. Power. Power, usimzuie. Usimzuie. Katika jina la Yesu. Funguka. Na wewe ondoka hapa. Ondoka, nasema na wewe ondoka. Ondoka, ondoka. Haya, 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 haya. Safari, safari, safari. Moto, moto, moto. Haya, piga kelele ondoke. Moto. Toka. Achia maisha yake. Achia maisha yake. Kwenye tumbo lake. Toka. Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Bwana akufungue. Katika jina la Yesu. Ninamfungua kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Funguka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mungu akufungue sasa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Bwana akufungue kwa damu ya Yesu. Power. I release the power in the name of Jesus Christ. Nguvu imeachiliwa juu yako binti. Kuna nguvu imeachiliwa, usiondoke. Usiondoke, kuna nguvu imeachiliwa juu yako. Nguvu isiyo ya kawaida. Oh my God, oh my God. Kuramarabash. Power. Power. Ay, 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 ay. Power. Pokea. Aya, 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 aya. Aya, ay, Bwana akufungue katika jina la Yesu. Ninaachilia uweza, ninaachilia mamlaka katika jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Mungu, ninaachilia uweza wa Mungu katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya Mungu mama. Kuanzia sasa na kutabiria mambo mema in the name of Jesus. Na kutabiria mambo mema in the name of Jesus. Pokea sawa sawa na hitaji lako. Mungu amesikia kilio chako mama, amesikia kilio chako. Umepokea mama, pokea in the name of Jesus. In the name. Toka, toka kwenye tumbo lako. Haya, haya, toka, toka. In the name of Jesus. Weka mkono kwenye tumbo lako. Toka katika jina. Toka, toka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive your miracle. Receive your miracle. In the name of Jesus. Receive your miracle. Pokea muujiza wako. Pokea muujiza wako. Iko nguvu ya Mungu imeachiwa juu yako. Iko nguvu ya Mungu imeachiwa katika jina la Yesu. Pokea muujiza wako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yeah. Katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Mungu akufungue binti. Mungu akufungue kijana in the name of Jesus. Baba, Mungu akufungue. Kuna jambo umelitazamia linakuja kwa haraka. In the name of Jesus. Kuna nguvu ya Mungu imeachiwa juu yako. Kuna muujiza. Pokea muujiza wako binti. In the name of Jesus. Receive your miracle. Receive your miracle.
Jina lenye nguvu.
Come on, simama kwa miguu yako.
Yesu, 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 jina lenye nguvu. Yesu, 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 jina lenye nguvu.
Yesu.
Yesu, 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 jina lenye nguvu.
Naomba tumpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Kama ningelikuwa na neno moja la kusema, ningesema tu mahali hapa ni pazuri. Ninyi washirika mlio hapa, mimi nawaambia ukweli, mimi sio mpiga debe. Na sijawahi kuwa mpiga debe. Sijawahi kuwa chawa. Mimi sifanyi uchawa. Mimi nawaambia ukweli. Hapa mahali ni pazuri. Moyo wangu umekufurahi.